Ebana, Zuchu amezidi kuwa tishio, amempiga chini Diamond Platnumz, amempiga chini Harmonize, lakini pia amempiga chini Alikiba. Of course mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama ndo kwanza vile tunaumalizia malizia mwaka and then tutakaribisha mwaka wa 2024. Of course kama bado hujasubscribe katika channel yetu, basi naamini kwamba utakuwa unaweza kukosa vitu vingi ambavyo tumekuandalia katika mwaka 2025. By the way, Zuchu ni miongoni mwa wasanii huenda akawa anafunga mwaka kibabe zaidi mara baada ya kuweza kuwashusha ama kuwapita wale magwiji ambao wanaonekana kwamba siku zote wao ni magwiji, amini kwamba wasanii ambao wanaonekana ni wakubwa zaidi, lakini kidogo kwake Zuchu imekuwa ni tofauti mara baada ya kuweza kufanya balaa zito. Of course katika YouTube charts Tanzania Weekly Top Artist most popular, nafasi ya kwanza imekwenda kwa Zuchu and then nafasi ya pili imekwenda kwa Marioo, nafasi ya tatu Diamond Platnumz, nafasi ya nne Harmonize, nafasi ya tano ni Mbosso Khan Msheded. Of course tunafahamu kwamba Zuchu ameachia albamu yake inaitwa Peace and Money, kitu ambacho katika albamu hiyo Zuchu amefanya balaa zito. Kuna wasanii kutoka nje ya Tanzania ameweza kuwashirikisha, lakini pia kuna msanii kutoka Tanzania, lakini pia msanii kutoka record label moja na yeye, inamaanisha WCB hapa namtaja D-Voice pia ameweza kuhusika katika kushirikishwa katika albamu ya Zuchu, lakini pia kama nilivyokuambia kwamba Zuchu katika albamu yake ya Peace and Money wako mastaa wakubwa, yuko dada yetu Yemi Alade na wengineo. Sasa katika chati ya Tanzania wametoa weekly top artist on YouTube. Of course kama nilivyokuambia kwamba Zuchu nafasi ya kwanza, nafasi ya pili Marioo, nafasi ya tatu Diamond, nafasi ya nne Harmonize, nafasi ya tano Mbosso, nafasi ya sita Rayvanny Vanny Boy, nafasi ya saba Chino Kid, nafasi ya nane Alikiba, nafasi ya tisa Juma Jux, nafasi ya 10 ni Martha Mwaipaja. Katika weekly top artist on YouTube, basi Zuchu nafasi ya kwanza. Lakini tunakuja katika chart ya Tanzania top songs trending on Audiomack Tanzania. Alright, nafasi ya kwanza imekwenda kwa Zuchu, wimbo unaitwa Mwizi. Nafasi ya pili Holiday Diamond Platnumz. Nafasi ya tatu Hujanizidi Zuchu once again, lakini pia nafasi ya nne ni Bongo Money Remix Chino Kid. Nafasi ya tano Wangu Marioo. Nafasi ya sita Zuchu again Wale Wale featuring Diamond, na wimbo huo upo katika albamu yake ya Peace and Money. Nafasi ya saba Sario Marioo kutoka The Godson EP album, I mean, Nesa Nesa Rayvanny, Soba Marioo Olodumare Joel Lwaga. Lakini pia ukija katika upande wa top songs trending on YouTube Tanzania, kama nilivyokuambia kwamba Zuchu katika albamu yake imefanya balaa zito, na katika balaa zito kubwa zaidi katika nyimbo ambazo zinapatikana katika albamu yake, basi hii hapa Hujanizidi, ambapo amempa shavu msanii mwenzie kutoka WCB Wasafi. Hapa namzungumzia D Voice, ngoma inaitwa Hujanizidi, ni miongoni mwa ngoma ambazo ukiangalia katika nyimbo ambazo Zuchu ameziachia katika albamu yake, basi hii hapa ndiyo nafasi ya kwanza, inaongoza na jumla watazamaji 800,000 hivi na usheni. Lakini kama unakumbuka D Voice alisema kwamba hii wimbo aliofanya na Zuchu basi ndo katika nyimbo zote ambazo zimeweza kuachiwa katika albamu ya Zuchu, basi hii wimbo ndo utaweza kuweka historia, wimbo ambao utaweza kutrend kinoma zaidi, na of course tunaona kabisa ni wimbo ambao una numbers nyingi sana, kama nilivyokuambia kwamba katika top songs trending on YouTube Tanzania, nafasi ya kwanza Hujanizidi Zuchu, nafasi ya pili Bongo Man Remix Chino Kid, nafasi ya tatu Zari Dully Sykes featuring Alikiba, nafasi ya nne Lollipop Zuchu, nafasi ya I mean, nafasi ya tano Mwizi Zuchu, nafasi ya sita Wangu Marioo, nafasi ya saba Holiday Diamond Platnumz. Hapa kuna visualizer na audio, lakini pia nafasi ya nane Holiday Diamond Platnumz, nafasi ya tisa Bye Bye Fina featuring Harmonize, nafasi ya 10 Toilet Kontawa. Naamini kwamba utakuwa umeweza kuelewa kwamba Zuchu ni msanii wa aina gani, na kama watu walikuwa mchukulia kipoapoa, basi sasa hivi itakuwa amekuwa tishio. By the way, kama nilivyokuambia kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii pengine kwamba anafunga mwaka kibabe zaidi kwa kuweza kutuachia magoma ambayo yamezidi kuweka numbers nyingi sana katika platform kubwa kubwa, YouTube, Audiomack, Boomplay, Shazam, Spotify, Deezer na Tune. Kwa hiyo pengine kwamba kama nilivyokuambia Zuchu amewazidi kina Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Mbosso na wengineo kibao. Ukienda katika upande wa Audiomack, I mean, Boomplay ndio msanii ambaye anaongoza kwa kufuatiliwa zaidi. Of course mimi nakwenda kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina ziada, nikutakie mkesha mwema wa kupokea mwaka wa 2025. Happy New Year guys. Bye bye.